Hello Kenyans. Kwa wale ambao wanapenda kuship vitu kutoka abroad, kuna incident ambayo nimepatana nayo hivi leo na nimekuwa very shocked. Kuna mzigo ambao nilikuwa nimeorder, niinulie hiyo juu kidogo. Kuna mzigo nilikuwa nimeorder pale kwa AliExpress probably kama 3 weeks ago, na ilikuwa ni simu ambayo nilikuwa nimeisubiri sana kwa muda. So after 3 weeks leo nimepata message kutoka pale Speedaf na nikasema acha nikimbilie product yangu. Ni kitu ambayo nilikuwa nimengoja sana kwa muda, ilikuwa aina ya Oppo A+. Imagine, amini usiamini, nimekuja nika receive package yangu. Hebu nifungulie hapa, my friend. Ilikuwa Oppo ambayo hata sikuwa napata usingizi, nilikuwa najua ni simu ambayo nitakuja niipate, but I'm very shocked kukuja kuifungulia hapa AliExpress today jioni. Hebu angalia ni simu gani nimepokea. Hii hata sio what I've ordered. Hii ni simu sijui hata inaitwaje, ni simu tu inakaa hivi hivi. This is what I've received inside the package. Niko na evidence ya video ya CCTV ambayo hapa kampuni ya Speedaf wameweza kuishare na tumeweza kuangalia na wao kwamba this is what I have received, but this is not what I've ordered. Sijui kama nyinyi, anyone pale nje ame experience the same thing wakati una order kitu abroad. I don't know where the issue is. Nikizoom vizuri naona ni simu ambayo inaitwa Neon Ray Ultra, made in Kenya. So mi najaribu kushtuka, issue inaweza kuwa ni nini? How are we, sisi kama clients tunaprotectiwa na nini wakati mtu ananunua kitu pale abroad na ili upate kitu ambayo umeorder iweze kukuja na upokee? Kama mimi si mara ya kwanza kununua vitu pale AliExpress, nimekuwa nikinunua kwa muda nyingi, nimekuwa nikinunua vitu kadhaa pale na zimekuwa zikikuja vile nimekuwa nikiorder pale online. Sasa mi niko surprised, najiuliza hii mzigo ni wapi imefunguliwa, ni wapi imekuwa tampered? Juu what I've ordered plus what I have received is totally two different things. Hii hata hii simu yenye nimereceive hii ina maana kwamba hii simu haikai kama ni ya huko kwenye niliorder. Juu ukiangalia hii simu inakaa tu, hii imechenjiwa tu huku Kenya. So ukiangalia hii simu hata nikiifungua fungua naona screen inatokana. Hii back cover pia inatokana. Hebu nijaribu kuifungua. Naona hii back cover imeandikwa Neon Ultra Safaricom, kumaanisha hii ni simu ya around. Hii ni simu ambayo imeweza tu kubadilishiwa hapa nyumbani Kenya, hapa nchini Kenya. Nikijaribu kuifungua pia hapa kwa battery, hii ni battery ambayo inafunguka kidogo tu. Ndio hiyo simu yenyewe. Ukiangalia hapa details ya simu ndio hiyo IMEI number. Alafu cha kushangaza, ukijua huu mwizi hata hana akili, imeandikwa made in Kenya, kumaanisha hii mzigo ilikuwa ishakuja ikiwa sawa, kufika huku Kenya ndio imebadilishwa. Hii ni tabia moja mbaya sana. Angalia, ndio hiyo simu yenyewe ni Neon Ray Ultra made in Kenya, kumaanisha there's no way ule Mchina angeship mzigo ametoa Kenya alafu tena aiship back to Kenya. So this is something ambayo inaendelea within the country na this is something we should condemn, na ni kitu ambayo inafaa kusimamishwa mara moja. Angalia, angalia takataka ambazo nimetumiwa surely. Angalia imeandikwa Safaricom. So in between, wakati mzigo imefika kutoka pale China kwa AliExpress, kumaanisha AliExpress waliweka mzigo ikiwa sawa. So baada imefika Kenya, kuna mtu ambaye ameweza kuchange huu mzigo, na ni very dangerous, kumaanisha hawa watu wakati mtu ameship kitu either pale kwa warehouse, wakati imeingia pale kwa airport, kama ametumia flight ama kwa samahani, kama mtu ametumia flight ikakuja maybe pale kwa airport kwa custom, wanaangalia na wanakagua kitu ya mtu. Hata kama kitu ya mtu imekuja na maybe imekuja ni simu na ni ya bei kali, kama ni mambo na tax ama mambo na kulipia duty, why don't they just call the person na maybe akaongeza chochote ama chochote ile ambao, sababu sijui vile huwa wana operate, lakini hii inaonyesha kwamba hii simu ilikuwa imekuja ikiwa sawa, lakini vile imefika hapa nchini Kenya ndio imebadilishwa, sababu hii ni simu ambayo ina read made in Kenya na iko na alama za Safaricom, na hii ni simu ambayo inamaanisha kwamba ni simu imebadilishiwa hapa nchini.
Kwa hivyo kuna utapeli ama ujanja fulani ama wizi ambayo inafanyika hapa nchini, na unajua mtu akiimport kitu pale abroad ni kitu ambayo mtu ako sure na pia ameamini kwamba hiyo ni kitu ambayo itafika. So we are very disappointed. We urge all the agencies ambao wanahusika wakati mzigo ya mtu imefika kutoka nchi ya nje waweze kuchukulia hatua ama maybe kuangalia mzigo za watu na kuchungia watu mali zao. So kama mimi nimeweza kufanyiwa hivi, hii ni simu ambayo nilikuwa nimeitisha na ni pesa nyingi na nilikuwa natarajia itanisaidia kwa zile kazi zangu ambao nafanya, alafu napata mwishowe na receive hizi takataka. So whoever did this, this is a very shameful act. Now it should be stopped. Na pia nahimiza shirika zote za DCI, upelelezi yeyote zile ambazo zinafanyika pale nje, ku make sure pale popote mzigo inaingia, ile channel zote ambazo zinapitia, iwe ni pale kwa duty, iwe ni pale kwa customs, iwe ni clearance, iwe ni nini. Kwa maana mimi nimefanya shipping ya vitu nyingi hizi za kidogo kidogo za kutumia manyumbani ama chochote kama electronics, lakini tunajulishwa kwamba simu, haswa simu, kama wakiona pale kwa package yako imeandikwa simu, they try to tamper with it. Hata kama ni kukagua mali ya mtu, si just kagua, angalia kinyiko pale, narudisha vile ilikuwa na utumie mwenyewe. Sasa ukimbadilishia unamwekea vitu kama hizi, surely, surely, sincerely, very shameful, very shameful. We are very saddened with the acts ambazo mtu kama huyu mtu mzima amefanya mtu kitu kama hiki. Ni simu ambayo what I have ordered earlier, simu yangu ilikuwa, hebu tuangalie weight, pameandikwa weight hapo. Weight yake ambayo nilikuwa nimeorder ilikuwa 0.6, ambayo ni mobile phone Oppo OnePlus S2 Pro 5G smartphone. Ndio hizo details zake hapo. Ilikuwa inakuja Nakuru, but unfortunately hii simu tumeweza kuipima hapa hivi na weight yake ni 0.2, 0.2. I am very disappointed. Sijui hii kitu imebadilishiwa wapi. Nimejaribu ku raise my concern to Speedaf. Wanasema pia hao wanajaribu kufuatilia, wananieleza wamekuwa wakipata cases kama hizi, especially wakati mtu ameorder simu, especially simu wamepata other cases. Wananiambia hata jana kuna mtu alikuja akacomplain, alikuwa ameorder phone na akapata kwamba Kenya imekuja si ile alikuwa ameorder. So I'm just being concerned. Anyone mwenye ako pale nje kindly anaweza tuambia shida iko wapi, because I understand hii shughuli ya shipping kutoka pale ambapo mtu ameorder, kuna channels ambazo zinapitia kabla wewe kama mwenye umeorder uweze kureceive. Kindly, idara ambayo inashughulika na hii mambo, they can kindly check for us. They can check for us issue inaweza kuwa ni wapi. These are my detail. Hivi ndio nilikuwa nimeorder ndio niweze kupata, na it's a very nice phone ambayo nilikuwa nimeorder, but nimeshtuka sana kupata I have received totally, totally trash. This is just a trash. I'm very disappointed. I've raised my concern to Speedaf. Wamesema wanajaribu kunifuatilia pia wao wajue shida iko wapi. So kindly anyone out there ambaye anaweza jua hizi shughuli zinafanyika, maybe ni pale kwa custom ama kwa warehouse ama pale airport, we really need to talk about this. Nisikakue ni mimi peke yangu maybe nimepata hii issue. Anybody out there ambaye ame experience such thing, please speak out. You can communicate hapo kwa comment. Please comment, tell us your experience, ndio at least tuanike hii story sisi kama Kenyans tusikasuffer. Na pia wakati mtu ana order kitu pale abroad asikuwe na wasiwasi. Wakati una order kitu pale online, you are sure that your product is secured and you will get what you have ordered. So we are very disappointed. We thought our things are secured. Maybe we thought that whatever you have ordered is what you may get, but it's turned out to receive a trash. Na mtu ametumia pesa nyingi, ni mtu kitu ambayo mtu amesave ili akajinyima na aweze kuorder such a thing, but mwishowe unatumiwa takataka kama hizi. So kindly, whoever are concerned hizi mizigo za kutoka abroad, kindly check. And this is a matter that itaishia hapa. We'll try and push and push and see ni wapi mali mambo inaenda wrong.
We need to correct all these wrongdoings and also to condemn such acts. Huyu mtu mwenye kama ni Nairobi ama ni kwa custom ama ni kwa warehouse ama ni kwa airport, why do such a thing to a person? Hujui mtu ameorder hiyo kitu ya kwa nini, alafu unamwekea matakataka hapo. Kindly, we need everybody, whoever amekuwa amepata kitu kama hii ama ulioda kitu either ni Alibaba, AliExpress na maybe ikakuja either kwa Jumia, Speedaf ama Kilimall na ukapata pia what you have ordered and but you receive trash. Kindly respond to this video na tujaribu ku create awareness ili mtu wote mwingine asipate disappointed kama hii ambayo mimi nimepata. It's a very shameful act to do something like this to someone. Thank you.